Watu wa Mungu, lango la magonjwa ni lango la kulifunga kwa jina la Yesu, lisifunguliwe kwako, kwa watoto wako, ili mambo yako yaende kama Mungu alivyoyakusudia kwa jina la Yesu. Kama unanielewa, piga kelele, sema amen. Kwa nini aje wakati nimejitafuta? Kwa nini asije kipindi kile nina hasu? Yaani vile tumejipata. Ndio maana kuna watu wana magorofa, si ndivyo? Ana hela kwenye akaunti, akienda kwenye sherehe anauliza ni wa kienyeji wa kisasa huyu? Tayari nishaambiwa na daktari kwamba wewe hutakiwi kula hivi. Kuna mtu ana uwezo, yani kwenye akaunti ana mabilioni, ila chai anayokunywa ni ya rangi isiyokuwa na sukari. Lakini huyu mtu ukiangalia tangu ameanza kutafuta, wakati anatafuta alikuwa anakula vyote, si mnanielewa vizuri? Ila shetani ameona sasa huyu mtu tuna, ili asienjoy, tuanze kuingiza hii ugonjwa ili hivi vitu asivione vya thamani. Magonjwa siku zote ni kizuia vile vizuri ambavyo Mungu alikuandalia usivione thamani yake. Lango la magonjwa ni lango linalotakiwa kufungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fikiria huyu mama kama angekutana na Yesu toka mwanzo, mali zake zingeharibika? Jibu ni hapana. Watu wa Mungu, mnanielewa? Kama angekutana na Yesu mapema, mali zake zote inawezekana zingestawi. Kwa sababu hapa kichwa tu kilikuwa kinakuuma. Utakachokuwa unawaza ni ibada isha haraka nikanunue panado. Kuna vitu lazima tuvikatae. Kwa sababu haiwezekani wewe umepata 80,000 alafu kesho unasikia mtoto kameza kijiko. Alafu daktari anachokuambia inahitajika 79,900. Maana kile chote ulichokitafuta kinaenda. Shetani anachokuachia, anakuachia maumivu ya kuanza upya. Nasema sisi hatutaanza upya, tunaanzia hapa kuendelea mbele kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu ananielewa aseme amen. Magonjwa ni lango la kuzimu ambalo lazima tuhakikishe tunalifunga kwenye maisha yetu. Usiruhusu lango la magonjwa. Ugonjwa unapokuja, lengo ni kufanya hata kile ulichoweka akiba kiondoke. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, magonjwa, sawa? Magonjwa ni lango la kumeza hata akiba zetu. Kuna mtu ananielewa hapa? Na ndio maana watu wengine mimi nawaambia hivi, lazima umjue shetani na tekniki zake. Kwa sababu wakati mwingine anaweza akaleta ugonjwa, wewe ukawa unadhani ni ugonjwa, kumbe lengo la ugonjwa ni kupiga uchumi. Ukiwa vizuri kiuchumi, Mungu unamwabudu vizuri. Ukiwa vizuri kiuchumi, hautakuwa na lawama. Ndio pia mwenzako mwambie, ukiwa vizuri kiuchumi hautakuwa na lawama. Kuna vitu vingine lawama zinakuja ni kwa sababu hauko vizuri kiuchumi. Atatokea mtu atasema, mimi na nyumba yangu tunatoa milioni 5. Hapo anajidai. Kwa lazima ataje. Ndio ubaya. Yaani watu Mungu akishaanza kuwabariki na sisi Mungu atatubariki. Kuna milango lazima tuifunge ili lawama ziondoke. Yaani sasa hivi anavaa sana. Unadhani sisi wenyewe hatuwezi. Subiri Mungu akitubariki. Shughulika na hili lango ili na wewe usiwe na maneno maneno. Unajua kuna wakati usipokuwa vizuri kiuchumi, kila mtu unamuona tu ni mkosaji tu, hasa ambaye amekuzidi kwenye eneo fulani ambalo unalitamani.
Hata kama hutaki ndio ukweli. Yaani utakuwa na kisilani tu. Kwa hiyo amevaa hicho kimchuchumio, kwanza akijampendeza, eti amesuka hizo. Hizo zake tuliachaga zamani. Wapi uliacha? Wapi wewe uliacha? Hizo staili ni za zamani, sio za zamani. Una siku watu wananielewa. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya. Mbingu zikusababishie afya kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Narudia, mbingu zikusababishie afya kwa jina la Yesu. Mbingu zisababishe afya kwa watoto wako kwa jina la Yesu. Mbingu zisababishe afya kwenye kila eneo la maisha yako, ili hata kumwabudu kwako Mungu kuwe vizuri. Magonjwa, kama unaandika andika, magonjwa ni roho kamili inayotakiwa kuifukuza kabisa. Magonjwa ni roho kamili inayotakiwa kufukuzwa kabisa kwenye maisha yetu. Kama unaandika andika, kufunga mlango wa magonjwa ni kufungua mlango wa uchumi ulio bora. Kwa hiyo ukifanikiwa kufunga mlango wa magonjwa, umefanikiwa kufungua mlango wa uchumi ulio bora. Kwa sababu unapofunga mlango huu wa magonjwa, maana yake unasema hivi, zile pesa ambazo zingeenda kutibu magonjwa, hizi pesa nitatumia kuwekeza. Hizi pesa ambazo zingefanya mtu alazwe kila siku kitanda 10,000, hizi pesa ningeweza kununua debe moja la nyanya nikauza na nikapata faida. Hebu niambie, sema kwa damu ya Yesu, lango lolote la ugonjwa lililoachiliwa kwangu ili kunirudisha nyuma kiuchumi, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninalifunga, ninalifunga kwa jina la Yesu. Kusema hivyo maana yake unafungua lango la uchumi ulio imara. Watu wa Mungu mnanielewa? Watu wa Mungu mnanielewa? Mama huyu maisha yake yalirudi kuwa umasikini kwa sababu ya ugonjwa. Kuna namna shetani anatumia lango hili kutufanya tuwe masikini, na umasikini ni roho ya kipepo. Kuna watu watasema, mbona wakati wa Yesu kuna mtu alisema tuuze mali tukawape maskini. Ukikubali kuwa maskini, basi utakuwa unamrudisha Yesu msalabani, kwa sababu Biblia inasema alifanyika laana ili sisi tusiwe na laana, si ndivyo? Si ndivyo? Na akamaliza akasema imekwisha. Maana yake mimi sistahili kupita kwenye adhabu zozote za laana, maana Yesu amezibeba. Kuna mtu ananielewa hapa? Mimi sistahili kuyapitia kwa sababu tayari Yesu alishayabeba. Na Yesu alisema imekwisha. Maana yake hiki kinachokuja hiki ni kivamizi, ilishaandikwa imekwisha, imekwisha. Na Mungu huwa hajipingi. Kama alimaliza, alimaliza. Hivi vinavyokuja ni vivamizi, na hivi vivamizi lazima tudili navyo mpaka viondoke kwa jina la Yesu. Shetani siku zote anapokuja kwako ana misheni tatu. Halo? Shetani ana misheni ngapi? Asipo kuua atakuharibia, asipokuharibia atakuibia. Na ili hizi misheni zake zikamilike, huwa anatumia milango kama magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akileta ugonjwa anaweza akaharibu hata vile ulivyo navyo. Akileta ugonjwa anaweza akaiba vile ulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akileta ugonjwa anaweza akafanya hata vile ulivyokuwa navyo vikafa. Huyu mama miradi yake Kweli si kweli? Kama alikuwa na miradi ilikufa. Kama alikuwa anafuga vyote vilikufa, kwa sababu huwezi ukafuga huku unaumwa. Hebu fikiria, imefika hatua hawezi kutembea kwenda kutafuta dawa za mifugo, kwa sababu watu wa namna hiyo walikuwa wanatengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lango la ugonjwa ni lango la kulishughulikia. Anza kulikataa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kulikataa. Anza kumwambia Mungu, mimi kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Huu ugonjwa ambao umekuwa ukijirudia mimi ninaufunga kwa damu ya Yesu. Wengine sina magonjwa yanajirudia. Ukienda hospitali wanakuambia pressure yako sasa hivi angalau kidogo iko. Unakunywa dawa ukienda wanakuambia iko sawa. Baada ya siku mbili tatu kichwa kimeanza, wakienda imepanda. Anza kukataa hili lango kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kufunga mlango wa magonjwa ni kufungua mlango wa uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuinuka kiuchumi wakati kuna magonjwa. Magonjwa hutawanya kile ulichokikusanya. Magonjwa kazi yake ni kutawanya kile ulichokikusanya. Kwa kama ulikuwa na akiba, magonjwa lengo lake ni kuja kutawanya ile akiba. Kuna miezi mingapi hapo? Leo mwezi wa 9, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Hii miezi minne nataka tuungane na watu fulani hapa. Nasema nataka tuungane na watu wenye imani hapa. Watu wanaoliamini neno la Mungu kwa jina la Yesu. Watu wanaomwamini Mungu kikweli kweli, ambao wanasema Mungu mimi ndio kila kitu na ana uwezo wa kunisaidia. Hao watu nataka niungane nao, wako hapa ndani hao watu ambao nataka tuombe nao jioni ya leo kusema Bwana, hii miezi iliyobakia mimi nakataa kuumwa, mimi nakataa kwenda hospitali, mimi sitaumwa, mimi sitaharibikiwa, hakuna ugonjwa utakaochukua pesa yangu. Ile pesa ambayo nitakiwa niende nayo hospitali, hii pesa ninaenda kuwekeza, hii pesa ninaenda kufanya jambo fulani ambalo litafanya watu wajue ninaye Mungu. Au watu ninawataka jioni ya leo tuungane kwa jina la Yesu, tuhakikishe hili lango linafungwa. Wako hao watu ndani ya ngome ya Yesu, wako hao watu ndani ya ngome